Moja ya sajili ambazo wekundu wa Msimbazi Simba wamekamilisha na kuweza kumalizana nao ni beki anayeitwa Vrane ama wenyewe wanapenda kumwita Henock Inonga Baka, moja kati ya mabeki ambao wanadaiwa kwamba ni wa kiwango cha hali ya juu, uwezo wake unaonekana kuwa mkubwa. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Dismas Teni, moja kati ya waandamizi ndani ya klabu ya Young Africans, ameweza kuposti video ikimuonesha Henock Inonga Baka miongoni mwa vyuma ambao Simba wamalizana nao kutoka pale DR Congo, ambao kwa kiasi kikubwa pia alikuwa anakipiga DC Motema Pembe akiwa na rekodi bora kabisa ya namna yake ukabaji fundi kabisa, ambaye kwa kiasi kikubwa anadaiwa ana uwezo mkubwa wa kuchezea na kuweza kukaba na kufanya interceptions hasa kwenye mipira ya chini na kuanzisha pia mashambulizi. Ameandika, mtani kwenye hili naomba nikupongeze kiroho safi tu, huyu jamani beki kweli kweli, hongera kwa kumpata kiroho safi. Haya ni maneno ya Dismas Teni akionyesha kumkubali na kumsifia beki mpya wa Young Africa wa wekundu wa Msimbazi Simba, kumradhi, ambaye kwa kiasi kikubwa pia wamemalizana mara baada ya vuta ni kuvuta. Young Africans awali kabisa walikuwa wakimhitaji ama walikuwa wakitaka saini yake, lakini walio katika makubaliano ni Simba Sports Club ambao wameweza kumalizana naye na hivyo kuweza kumpa kandarasi ya miaka ipatayo miwili. Ni beki mwenye miaka 26, anaenda kucheza katika nafasi ya namba 4, lakini pia kunazo taarifa kwamba anaweza pia kucheza pembeni katika namba beki namba 2, na hivyo huenda pia ikawa ni advantage kwa Simba pale ambako itatokea kuna uhitaji wa namna hiyo. Lakini vyovyote vile tayari Simba imeweza kumalizana na mwamba huyo ambaye kwa kiasi kikubwa pia unaona ni kwa kiasi gani ambako kikosi cha Simba ikiwa ni Agosti 15 kwa maana jana kimemtambulisha nyota mpya mwenye miaka 26 ambaye ataitumikia timu hiyo msimu 2021-2022. Yeye ni beki, ni raia wa Kongo, anaitwa Henock Inonga Baka, mnyama kabisa huyu, tayari ameshakwisha kumwaga wino katika miamba hao wa soka. Tumfahamu kidogo, ambako kikosi cha Simba kimemtambulisha nyota huyo mpya, ni beki kutoka nchini Kongo, ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo na beki Kisiki Henock Inonga Baka mwenye miaka 26 ambaye kwa sasa ni mali ya wekundu Msimbazi Simba. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, Simba waliandika kwamba nyota huyo kwa sasa ni mali halali ya Simba, anakuwa nyota wa nne wa kigeni kutambulishwa Simba, ambako kwa kwanza alikuwa ni Peter Banda raia wa Mali, kisha Duncan Nyoni na Papi na Pepe Osman akiwa ni raia wa Senegal. Timu hiyo pia imeweka kambi nchini Morocco kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao 2021-2022 ambao wanatarajiwa pia kuwa wa ushindani mkubwa. Hivyo anaungana na mabeki wengine waliopo ndani ya Simba kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Anadaiwa kwamba huyu huenda akawasaidia. Nimesikia mazungumzo ya moja ya watu kutoka pale DR Congo akieleza wazi kwamba huyu ni miongoni mwa mabeki bora pia ambao wanatafuta mafanikio kwa nguvu kubwa, na hivyo ana kazi nzuri, anafanya kazi nzuri na inategemewa kwamba atafanya
Na beki wa kati ambaye anaweza kuwa mshindani zaidi kuelekea hasa katika mashindano ya kimataifa. Kwa hii ligi yetu ya nyumbani, no doubt hata ukiwa na wale wakina Kennedy wana uwezo wa kukupa unachotaka, lakini kikubwa inakuwa ni kimataifa ndiko ambako kuna challenge.
Ame Kennedy kwa ujio wa Inonga, unaona bado ni watu ambao watakuwa wanasubiri.
Wanasubiri na kwa maoni yangu mimi, kwa faida yao na kwa faida ya timu ya taifa ya Tanzania, ni vizuri pia kuangalia namna gani wanaweza wakanusuru viwango vyao. Unajua, kwa mfano Ame msimu mzima uliopita nafikiri amecheza michezo michache sana.
Chache.
Kennedy ni huu unakuwa ni msimu wake wa tatu.
Kuna muda alipata nafasi, kuna muda alipata nafasi.
Alipata nafasi, lakini huu ni msimu wake kama wa tatu sasa ndani ya klabu ya Simba utakuwa. Lakini ukiangalia idadi ya mechi ambazo amecheza na wastani wa idadi ya mechi ambazo ili mchezaji aweze kuimprove kiwango chake anazihitaji, bado unaona kumekuwa na uhaba sana wa mechi kwa upande wake. Kwa hiyo ongezeko la huyu beki mpya, tafsiri yake ni kwamba hata yeye Kennedy ambaye alikuwa angalau akipata nafasi kwa uchache, nafasi yake maana yake muda wake wa kucheza utazidi kupunguzwa. Kwa hiyo kwa maoni yangu nadhani ni watu ambao kwa faida yao na kwa faida ya timu ya taifa ya Tanzania pia kwa wakati mwingine Ni vizuri kuangalia namna gani wanaweza wakanusuru hatima zao kwa kwenda katika sehemu ambazo wanaweza wakapata nafasi zaidi. Hata mikopo wakati mwingine ndio muda wake unakuwa kwamba unawezaje kwenda sehemu ambayo utacheza alau basi ukaprove kile ambacho klabu yako haijakiona. Japokuwa kwa mfano kwa mtu kama Ame, huoni kama ni mtu ambaye anahitaji kuprove chochote kwa sababu hajapewa nafasi ya kutosha. Sio kwamba ni mtu ambaye alipewa nafasi akashindwa kuitumia. Hajapewa nafasi ya kutosha. Kwa hiyo kwake yeye nadhani anapaswa kwenda tu sehemu ambayo itamfanya aweze kupata muda wa kutosha wa kucheza ili kuendelea kuimprove na kunusuru kipaji chake.
Kiangalia Simba mchanyato ama nani wao Enoch Kongo, Duncan Nyoni, Peter Banda Malawi hawa, Osman Sako Senegal, anatajwa Kanut ambaye ni Mali.
Kanuti.
Mchanganyiko angalia kwenye timu unatuona, ukiangalia Yanga wengi ambao wamesajiliwa sasa hivi wengi Kongo, lakini bado pia kuna watu ambao wana mchanganyiko kutoka mataifa mbalimbali.
Nafikiri wakati mwingine mchanganyiko na kuwa na watu wa kutoka taifa moja kwa mfano ni kwamba tofauti inaweza ikawepo kwenye kesi ni namna gani unawatreat hawa watu, umejipangaje kukabiliana na huo mchanganyiko wa watu kutoka mataifa tofauti. Kwa mfano, kwa sababu changamoto moja kubwa ambayo huwa inatokea, ya kwanza inakuwa ni lugha wakati mwingine, lakini ya pili ni utamaduni pia huwa inaweza ikapelekea timu kupata changamoto kidogo hawa watu kuweza kuzoeana na kuweza kufanya kazi pamoja. Lakini nafikiri kwa mfano, ukitazama kwa mahitaji ya klabu kama Simba, unajua Simba wao msingi wa timu yao bado upo, haujaharibika. Kwa hiyo hawa watu wapya ambao wanakuja huwa hakutokuwa na ule ulazima wa moja kwa moja wa kulazimisha mtu mapema aingie kikosini. Manake ni watu ambao wanakuja taratibu, wana nafasi ya kupewa muda wa kuzoea mazingira na wakaweza kuingia kikosini, wakaweza kuzoea tamaduni za Kitanzania, wakaweza kupata namna ya kuweza kufanya mawasiliano na wenzao pamoja na benchi la ufundi pia. Kwa hiyo wao hakuna haraka sana. Nadhani Young Africans wao ndio ambao mabadiliko yao yamekuwa ni makubwa sana kiasi ambacho wao wanahitaji ule uharaka kidogo wa mtu kuzoea ili moja kwa moja aweze kutumika, na inawezekana ndio maana wao effort yao kubwa wakaweka kwenye kusajili wachezaji ambao wanatoka katika nchi moja ili iwe rahisi kuweza kumudu kuzoeana haraka na kuzoea mazingira pia, kwa sababu hakutokuwa na mazingira yale ya utofauti mkubwa na kule ambako wametoka.
Taifa moja. Sema mimi ninachoona kwenye hizi dabi, ipo siku inapigwa dabi pale uwanjani kinazungumzwa Lingala tu.
Hebu tupige kwanza hesabu za haraka mpaka sasa, kwani ukiwachukua Wakongomani ambao wako kwenye klabu ya Yanga na Wakongo ambao wako Simba, tunaweza tukapata wachezaji wangapi kwa haraka haraka tu? Yanga, Makambo
Saba fulani hivi wanafika.
wanafika 7 kwa Yanga. Simba kuna hao kama watatu hivi.
Simba, Mugalu,
Mugalu, Inonga huyo ni hao wawili.
Inonga, Hao wawili. Kwa hiyo 6-7 fulani hivi. Sasa wote wakiwa wanacheza mfano zinapigwa Lingala hapo ya maana au Kifaransa.
Kabisa. Hiyo inawezekana.
Acha utani.